Tutakuwa tunaingia kwenye mahojiano yetu na tayari naona mgeni wetu ameshafika ndani ya studio. He's a content creator by the way. Ukimwona kwale kwenye TikTok ametrend sana kijana by the way.
Yeah.
All the way kutoka county 001.
Okay.
Anaitwa Diki Reporter. Karibu sana Diki mzee. Uko vizuri?
Mimi niko fiti kabisa.
Good to see you man.
Thanks a lot.
Karibu sana 047.
Tumeingia.
Umeingia. Waelezee tu kwa wale ambao labda wanashangaa what you do na who is Diki Reporter?
Okay, Diki Reporter ni kati ya wale content creators ambao ni comedians kutoka 001 Mombasa. Na kazi tunayofanya sisi ni uchekeshaji kwa sana.
Alright.
Oh, wewe sio blogger eh?
Ah, mimi si blogger.
Basi nasikia mabloga wako taabani.
Oh.
Wako hatarini mabloga.
Mombasa, Taabani. Taabani Mombasa mabloga.
Wewe.
We.
Ukiwa blogger unachunga sana.
We.
Tapelekwa Mwakirunge.
Mlima inaguswa.
Utavunjiwa mayai.
Hey.
Ehe.
Okay, so mimi wanafanyaga comedy uchekeshaji na sana sana uchekeshaji wangu unatumia mbinu ya taarifa ya habari kwa sana.
Yeah.
Tumia taarifa ya habari, lakini kupitia taarifa habari ndo tunafanya uchekeshaji ndani yake.
Okay. Hii ilikujaje ukajua kwamba mi naweza fanya hii ama I can do content creation?
Okay. Kuanzia kitambo, tangu early stages hata nikiwa shule, maswala na comedy, drama, unaona vitu kama hivyo ukiwa shule.
Okay.
So ni vitu ambavyo nimekuwa nikifuatilia kwa muda mrefu sana. Kiasi cha kwamba sasa umefika ile hatua umekuwa mtu mzima na akili zako kuona kwamba wacha tuendeleze kipaji bwana. Kwa sababu tumeona ukiangalia industry najaribu kuleta zile chambi chambi na hizo hela ndo tunatafuta. So tukaona wacha tukamatilia hapo tuendeleze gurudumu mbele.
So umesema content creation. So what exactly do you do?
Comedy.
As in comedy ina gani hivi? So pia huyo ni comedian.
Informer.
We ni informer. We sio comedian.
Ex comedian.
Alright.
Okay, mi comedy nafanya ni sana sana ni comedy upande wa joke kama joke.
Yeah.
Hizo nafanyaga joke, pranks baadhi.
Yeah.
Yeah.
Zile stori zako nilikuwa nafuatilia kwenye TikTok of course, na nimekuwa nikikufuatilia kwenye TikTok. Zinakaga stori za jabajaba hivi.
Watu wanasemaga hivyo.
Ni ukweli?
Zinakuwaga hivyo, lakini hazimaanishi labda pengine tu katika huo msururu ama labda pengine tunatumia jaba labda ndio upate idea ama upate content. Ni kipaji tu, ni vitu ambazo zina flow kwa akili.
Alright. Unakuwaga na mzee mmoja anaitwa Mzee Rambo pale.
Kabisa kabisa.
Ule mzee ulimwokota wapi?
Okay, Mzee Rambo kusema la ukweli ni babu yangu tu hapo nyumbani.
Ala?
Mzee Rambo ni babu yangu mzaa baba.
Ala?
Watu wengi walikuwa hawajui jambo hili. So yeye ni kama huwa namtumia sana katika content. Kwa sababu sasa venye anapatikana pale nyumbani na yeye pia masuala ya kipaji kama hicho uchekeshaji, so unaona mwenyewe ni mtu ambaye ni mtu maarufu, ni mbunifu kwenye masuala haya.
Okay.
So waga tunafanya kazi pamoja.
Inalipa by the way?
Kusema la kweli inalipa kwa sababu ingekuwa ilipi naona tungekuwa tumeachana nayo kitambo sana.
So how does it pay? Wewe inakulipaje? As in kama ukisema mimi napata kipato, unapata vipi ama kupitiaje?
Okay, mi kipato nakipata kupitia njia kama tatu hivi ambazo mbili zinatoka upande wa TikTok wenyewe. Sana sana ni through zile lives ambazo tunaingia sisi ma content creators, kwa sababu kuna mafans, kuna umetengeneza fan base tayari. Sasa ukiingia live kidogo inaweza.
So ukiingia live what happens? Hebu mtu ambaye labda haelewi.
Okay, ukiingia live sana sana, ukishafanya ukiwa live pale, kuna wale ambao wana stream, wana view ile live yako. So kuna uwezo wa kwamba anaruhusiwa kutuma gifts.
Oh, zile zawadi zile.
Zile zawadi.
Sasa the most ushaipata kwa live yako ni kama ngapi?
Ile tap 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 tap.
The most
Zawadi ambayo ushapata the most kupitia live yako.
ni 25,000. Kuna jamaa alinisurprise na hiyo.
Du.
Alikutumia 25,000.
Ambayo nilikuwa ni gift fulani inakaa kama nyangumi hivi.
Eh.
Oh, inaitwa well, ile well ile.
Shangaa tu inatokea kwa screen. Inaitwa well.
Yeah.
Okay.
Inaitwa well.
Kama una wonder by the way kind of the comedy ambayo anafanya. I think wacha kuna link moja hii niliipenda sana by the way.
Okay.
Yeah.
Kenya ni nani?
Hii alikuwa unamuuliza Mzee Rambo, eh?
Rais wa kwanza wa Kenya ni nani?
Mm.
Rais wa kwanza wa Kenya ni Mzee Yusuf.
Yusuf. Mm.
Mzee Yusuf.
Mzee Yusuf yupi huyo?
Yule mzee alikuwa akiuza maembe pale Mwembe Tayari, pale kwenye masanamu ya maaskari.
Mm.
Enyewe watu walikuwa wanasema wenyewe pwani si Kenya.
For sure. Unaweza sema ni jaba ama ni content, lakini pia kiuhalisia pwani kuna watu ambao wanaifikiria hivyo hivyo.
Okay.
Mimi kabisa na babu yangu anajua tu akwambia, ah, Kenyatta. Kenyatta wako mbani. Yaani, anaamini kwamba mzee Kenyatta hajai dedi. Kenyatta ako Kombani ametulia anaishi hapo tu.
Bado yupo hai.
Na yuko Kombani, si ati yuko mbali. Wanaamini kwamba Kenyatta ni Mdigo na ako Kombani.
Si ati ni jaba. Yeye yuko hivyo tu.
Na anaamini hivyo tu.
Lakini anajua kweli rais wa kwanza ni Mzee Yusufu.
Kama video imejieleza.
Ndio.
Kwa hivyo yeye anaamini hivyo.
Sidhani kama anaamini hivyo. Sidhani kama anaamini hivyo.
Ni the impossible can't happen.
Okay.
Kule kwetu ukienda kufungwa jela naambiwa nitakufunga wewe ukitoka rais ni Mpokomo. Jua utoki.
Hapo hiyo haiwezekani. Alright, so kando na mambo ya content creation, kuna kitu chingine ambacho nafanya, Diki?
Ni biashara tu ndogo ndogo za kujisukuma sukuma kimaisha.
Alright.
Ila tu hazijashika kasi vile. Ndio maana tumelalia sana upande wa mitandao.
Okay. Kuna mtu anakusikiza labda angetaka kuwa content creator pale nje. Of course saizi naona kila mtu, by the way, hata Sugar ameanza kuwa content creator pia. Liona yake jana ameita maboys nyumbani, alafu P Diddy akampigia simu. Ikabidi maboys wametoka.
Umeona content kali hiyo, eh?
Sana.
Si ndio? Tapiga moja kabla uende. Mimi nataka pia kupata hizo 25,000.
Sasa wewe kumbe sikuelewa wewe na Waweru mliamua mvae sawa.
Nataka kutumia weli pia. Ilitokea tu.
Sasa kuna mtu ambaye anataka kuanza masuala ya content creation, aanze vipi? Sugar ndio huyo amesema anataka kuingia katika content creation. Unamadvise aje na aanzeje?
Okay, kitu ambacho naweza muadvise, jambo la kwanza kwenye masuala ya content creation, lazima mwanzo ujue unataka kufanya content ya namna gani, kwa sababu content ziko aina tofauti tofauti.
Kibao.
Kuna watu wanafanya music, kuna watu wengine ni dance, kuna watu wengine ni comedy, unaona. So ukishajua passion yako kama pale ambapo unataka kulenga kwa kufanya content hiyo, ni ku gather information ama notes from other content creators ambao wamekuzidi, unaona, kupata ile idea at least. Alafu sasa ukishapata idea unakuja na ubunifu wa style yako, kwa sababu sote ni comedians, but watu wako na ubunifu sampuli tofauti.
Si ndio?
Ukishapata hiyo sasa unakamatilia hapo, sasa unaweka ile consistency, kwa sababu masuala na mitandao, content creation, it's all about consistency. Kila time, kila time, kila time, na tuna imani kwamba itafika time itapick kabisa.
Si ndio? Ushaipata zile comments, hash hash, you are not funny.
Yeah.
Wewe uza madafu wachan si ndio?
Nyingi sana, nyingi sana. Na hiyo inakuwaga wakati ya zile challenges ambazo tunapata, lakini kimimi huwa nachukulia positive, kwa sababu so long amecomment vile ama amelike, inaonyesha kwamba jambo la kwanza hata anakufuatilia.
Hazikukati zile. Ameona.
Ameona hiyo kitu ambayo nataka so mimi nachukulia positive tu, na hata mtu akicomment kama vile sichukulii negative. Hata tuna like kama una comment.
Ah, nice, amazing sana. Madhe anakuulizaga una kazi ama ni mambo hii ambayo tunaona tu kwenye mtandao?
Nani huyo?
Madhako au wazazi tu generally. Wanakuulizaga uko na kazi ama ni hii vitu ambavyo tu hivi vituko ambavyo
Ama wameaccept hiyo shughuli kwamba jamani hii ni kibarua pia.
Wamekubali kama kibarua tu. Though niko na hizo hustle zangu zingine, so anajua at least huyu jamaa ana balance, yuko kote kote, alali upande mmoja.
Zingine.
Yeah. So kwa wale ambao wanaanza, what do you need exactly? Cameras, nini, what do you need exactly?
Okay, kwa wale ambao wanaanza, unahitaji kamera, unahitaji microphone, unaona, ring light,
Na simu je, hawezi piga na simu?
Si simu ndio kamera.
simu ndio kamera, ni either ni simu ama kama utakuwa na kamera yenyewe, ring light, microphone, I think that's all tu, na
Oh, simu ndo kamera, eh? Okay.
Na content yako.
maybe kama na hiyo content yako ya.
Na content yako. Okay. Kuna watu ambao labda mnafanya na wao behind the scenes au ni purely wewe na Mzee Rambo tu peke yake?
Kuna watu ambao wanafanya nao, wako watatu.
Wangapi? Na hao umewaajiri au?
Kusema la kweli sijawaajiri kwa sababu sijafikia level hiyo, but ni watu ambao tumekaa nao mtao, ni ile sasa wanakubali shughuli zangu, ni ile njia ya kunisupport kama brother, tufanye kitu kidogo, lakini mavumba yakija huwa siwasahau.
Okay. Okay.
Naganya ganya.
Unagawanya mavumba.
Tunaishi hivyo, tunaishi hivyo.
Mavumba yanakuja vipi, kwa mwezi au baada ya quarterly au yanakuja vipi mavumba?
Mavumba kama alivyokuelezea, kulingana na ile content maybe tumefanya, so haitabiriki ni muda gani, na saa ingine unaweza pata hata pengine endorsement ambazo nimezipata ama adverts nini vitu kama hizo zikileta mavumba tunagawana pamoja.
Yeah. Umepata endorsements, eh?
Nimezipata, nimezifanya fanya.
Kama ngapi?
Si za kuhesabika, lakini nimefanya betting
Okay.
Nashukuru.
companies, maduka ya nguo, maduka ya simu, kampuni za simu,
Yeah. Amazing. Yeah. Yeah.
Amazing.
shule.
Ah, that's nice.
Una pesa. Upo vizuri Diki. Na nikuulize by the way, who is your favorite content creator in Kenya and in Mombasa? In Coast to be specific ile. In Kenya kwanza alafu na Coast. Your favorite content creator Kenya nani?
Okay, my favorite content creator Kenya ni Mulamwah.
Mulamwah.
Ah, naona yuko China by the way, ama
Ah.
Kwa nini Mulamwah?
alirudi?
Eh.
Kwa nini Mulamwah?
Mulamwah kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia content zake, alafu kati ya wale watu wa kwanza kabisa kunipea motivation na support wakati nikianza ile content yangu, Mulamwah alikuwa mmoja ambao alikuja inbox.
Okay. Eh.
"Bro, you are doing good mazee, kazi nzuri sana hiyo
Eh.
Ah, nice.
content ya taarifa mazee, keep it up mazee, endelea namna hiyo."
Ah.
So alini motivate.
Sukuma.
Yeah.
Unaona?
Amazing.
Okay. Yeah, huyu favorite content creator wake ni Alicia Kanini. Huyo ni wa Sugar Boy.
Ah, umejisemea alafu usiniwekee maneno kwa mdomo wangu jamani. Na Mombasa ama Coast ile your favorite content creator kule?
Mombasa ni boy wangu tu wa mtaa ambaye naona kazi yake inafanya vizuri sana.
Yeah.
Anajitaje?
Anajulikana Mother Flowers Creative.
Mother Flowers.
Creative.
Ah, nice.
Interesting. Amazing.
Unajua by the way, that's nice, Sugar ameileta.
Eh.
Na sijui kama mme notice by the way, Chris na Sugar Boy pamoja na Diki.
Yeah.
Most of the content creators wa Mombasa, kidogo Diki nimeona you're different, eh? Lakini most of the content creators ni wanapakana vijembe vijembe tu. Sijui kama umeona, eh?
Sana sana.
What's the problem? Badala ya kucreate content inakuwa content ni kumpiga vijembe DJ Genius. Mpaka unashanga.
Mi naona ni kukosa content, kwa sababu kuna watu ambao hawana content, sasa wanategemea hizo clout, mambo za kutafuta makiki, wanapakana vijembe ndio at least mtu atrend.
Okay.
Ni watu wa kwenda na upepo.
Yeah.
Naona hiyo inakuwa ndio shida. Afadhali ingekuwa mtu anatafuta ile content, anajua mimi ni content yangu ni fulani na anastika hapo. Unaona?
Unakaga unatayarisha au inatokaga tu hivi?
Ni spontaneous tu.
Ni spontaneous tu unasema
Ukinywa chai ndio zinakuja ama ukipiga jaba ndio zinakuja maidia pale.
Okay.
au
Ukiwa na mama ndio zinakuja. Unajua kila mtu ana ile creative juice yake, creative moment yake.
Au ukipiga kawiski hivi ndo nakumbuka utapiga
Ni kweli, ni kweli.
Unajua, yeah.
content gani? Yeah.
Jaba imempa raha. Hebu tueleze.
Okay, mimi sana sana huwa sana sana naangalia trending issues ambazo ziko, jambo la kwanza.
Okay.
Maybe kwa mtandao, kwa magazeti, kitu gani inaongelelewa. Nikishapata hiyo sasa naitungia taarifa, unaona, naitungia taarifa ama naitungia content, naifanya hiyo content.
Yeah. There was a time walikuwa wanasema kwamba mahali imefika we need to close down TikTok kwa sababu ya whatever was going on.
Yeah, exactly.
Ya kwamba it was about okay, it is a good platform, watu wanauza, lakini kuna wengine najua wanaitumia vibaya.
Wanaitumia vibaya.
Kweli kweli kabisa.
Yeah. What's your take about that conversation?
Hatua walioweza kuichukua si mbaya kulingana na mimi, but mi kitu ambacho ningesema kwa wale ma content creators, sisi wenyewe ndo tunajua content ambavyo tunatakiwa tuzifanye. Naona na according to venye TikTok wameweza kuleta zile guidelines, community guidelines na regulation ambazo ziko pale, at least saizi zimesaidia sana, kwa sababu ukiwa mtu ana post content ambazo hazina mantiki kwa jamii, kuna zile guidelines ambazo zinaweza sababishia hata pengine akaunti ikafungwa.
Okay.
So watu wamekuwa chonjo sahii, at least wamejaribu ku avoid vitu kama hivyo, na naona inaendelea vizuri.
Okay. Yeah. What's the future for you, Diki?
Okay, mimi matarajio yangu, malengo yangu makubwa ni kuhakikisha kwamba nakuwa miongoni mwa wale content creators wakubwa hapa Kenya na Hata ikizidi pia nje ya Kenya, kwa sababu tumeangalia sasa hii soko linalipa vizuri.
Okay.
So tuna imani kwamba tutafikia level hiyo. Nataka tukuwe ma content creators wakubwa.
Yeah. Na unapanga labda kudiversify content yako au bado utastick tu na hii content ambayo unaifanya right now?
Nimeanza hata kubadilisha kidogo, kwa sababu content moja ama hiyo kwa wakati mmoja sana sana ikifanywa.
Okay.
Unajua sisi binadamu pia tuko na ile ya kwamba kitu mtu akizoea kitu kimoja, saa ingine nafika wakati anakiona kinakuwa boring.
Yeah.
So huwa najaribu kudiverse kidogo, napiga content hii, lakini bado na stick tu pale kwenye mambo yangu ya mchanganyiko.
Yeah. Familia?
Familia niko nayo. Familia niko nayo.
Watoto?
Mke, watoto wawili, boy na dem.
Okay. All right. Na anasema daddy is a content creator.
Exactly.
Amazing.
Amazing.
Anachekesha. Hey. Mi ndo maana nilikataa hiyo kazi.
Kwa nini?
Fanya nini mimi mchekeshaji?
Kwani sio kazi?
Sio kazi, ni kazi.
Kazi pia.
It's a profession.
Lakini by the way, unajua as long as nobody atakupea doo, kwa hivyo kile ambacho unacho na ni talanta unaitumia
Just do it.
Kabisa, kabisa.
na ni halali.
Yeah.
Exactly.
Unaambua kitu ambacho humu duniani hakikisha tu haumkosei Mungu na DCI.
Kabisa.
Sana sana Mungu. Hiyo DCI tunaweza kufikiria kidogo. Sana sana tu kama ukosei Mungu, twende nalo.
Uko sawa.
Tulijaribu sana Sam Amani pamoja na, wacha kwanza niongelee Sam. Sam alijaribu jaribu lakini bado ako na 2 followers. Ata grow up ya followers wake by the way.
Kweli hapo kwenye followers inakuwaga challenging. Lakini mi nasema consistency ndo inasaidia. Unajua sasa
Kweli.
Yeah.
unaposti mara moja mara mbili unaona followers waingii, wacha ikae. Lakini sasa ile kila siku kila siku kila siku kila siku watakuelewa,
Umo kwa umo tu.
Yeah. Alijaribu sana Sam Amani, akajaribu wiki moja followers bado ni wawili.
watakuelewa.
Akaongezeka mmoja na ilikuwa ni mimi ndio nimemfollow.
Akasema potelea mbali.
Akapotelea mbali.
Hai.
Akachana nayo. Yaani wapatie handles zako by the way Diki Reporter. Kwa wale ambao labda ndo wanakusikia for the first time, wapatie handles zako na kama mtu angependa kucontact labda wanakufikia vipi?
Okay, napatikana kwa jina Diki Reporter katika mitandao yote ya kijamii.
That is DIKI
DIKI Reporter katika mitandao yote ya kijamii, Facebook page, Instagram, TikTok, YouTube kule muweze kusubscribe pia.
Reporter. Yeah.
Mnaweza kunipata kule @DikiReporter.
All right.
Na wale ambao wanahitaji kunitafuta pengine katika mtandao wa TikTok pale kuna nambari yangu ya simu nimeweka pale, kuna email yangu, mtu anaweza nitafuta in case of anything.
Yeah. Yeah. All the best walai Diki.
Sure.
Tutakuwa hapa, we will
Thanks a lot, thanks a lot.
Diki Reporter.
be, yeah, we will be
Thanks a lot.
Ilo jina lako nao nilisome Kiswahili, ukilisoma Kizungu tu.
supporting yani.